Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tupo Gorani, hapa ni Kimara Gorani, na leo kwa mara ya kwanza kilichotuleta kwenye hii site ni kwamba tumekuja kuseti nyumba yetu ambayo ni hii hapa. Hii ni nyumba ya kawaida, ni nyumba ya chini, lakini nimemwambia kabisa bosi wetu hapa ambaye ametupa kazi kwamba kulingana na eneo lake hili ni lazima hii nyumba itataka underground. Ni lazima hii nyumba kule chini kutakuwa na underground, yani kuna kipande kitakuwa kina tutamwaga slab. Kwa hiyo nishamwandaa kisaikolojia ili aweze kuelewa na makubaliano tushayaingia. Kwa sasa hivi hapa tunasafisha ile eneo na material ya kugonga formwork yetu ni hayo hapo. Kwa hiyo kwa faida ya wadau wangu ni kwamba hii ndo ramani ambayo tutakayoitumia, kwa maana ya body structure yake ni hii hapa. Huu ndio muonekano wa hii nyumba kwa mbele, na hii ndio floor plan yetu. Umeona bwana, hii nyumba mbele ni huku, mbele ni huku na mbele ni huku, mbele ni huku, na hii ni sehemu ya mbele ambayo ni sehemu ya sitting room. Kwa hapa ni sitting room, alafu hapa kuna chumba single, na ukija huku kuna korido ambayo korido huku mkienda huku moja kwa moja ni kwenye master kubwa, yani master ya mshua ambayo ina changing room na ina choo chake hiki hapa. Alafu ukija hapa kuna dining, ukija huku kuna jiko, alafu kuna store yake hii hapa. Na huku kuna chumba single, hapa kuna public toilet, na hapa pia kuna chumba ambacho kina choo ndani. Kwa hiyo hii nyumba ina idadi ya vyumba vinne, yani 1, 2, 3, 4. Umeona bwana? Na ukubwa wa nyumba hii ni kuna mita 16.9 kwa mita 14.5. Kwa hiyo ukiangalia ni nyumba fulani ambayo sio kubwa wala sio ndogo, lakini ni nyumba ya kifamilia, yani ina mahitaji yote ndani. Kwa maelekezo tena ni kwamba sitting room, single room, master ndogo, alafu hapa kuna single room, public toilet, kitchen, store, dining, master kubwa hii hapa. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo naweza kusema imenyooka sana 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 sana. Mimi nimependa hii mikato ya body structure yake kwa maana ya muonekano. Huku mbele kuna hii balcony. Umeiona hii? Kuna balcony afu juu kuna pagala hiyo, imepauliwa kwa mfumo wa pagala kwamba hapa kuna ngazi unaweza ukapanda juu. Hii ni sehemu ya kwenda kubarizi upepo na nini. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ndio nyumba yetu na huu ndio muonekano halisi wa hii nyumba. Kwa hiyo na huku ni nyuma, huku ni nyuma, hii ni sehemu ya nyuma, hii ni sehemu ya mbele. Umeona? Kwa hiyo kama leo umependa, hii ramani sijachora mimi, hii ramani sijachora mimi. Na hapa nina jambo kidogo kwa wadau wenzangu ambao mnachora ramani. Otherwise kama mteja ametaka, lakini kama mteja atakuachia swala la wewe kumdesignia ramani, tuhakikishe wachoraji wenzangu wa ramani, sio kama nawakosoa au kama mimi najua sana, lakini kimsingi hii master kubwa ambayo ni ya mshua, tujitahidi kwenye design zetu ziwe inakaa mbele, yani huku kunapokaa geti, ili hata kama baba yupo ndani, mama yupo ndani, awe anaona movement zote za mbele kwenye geti linapokuwa, yani zile in and out zote awe anaziona na awe anajua ni kitu gani ambacho kinaingia na kutoka, kuliko kuweka nyuma. Ni ramani nzuri, iko vizuri, body structure iko vizuri, congratulations mchoraji, lakini hii kitu waga mnajisahau sana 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 sana. Chumba cha mshua hakikai nyuma, chumba cha mshua kinakaa mbele. Mimi naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.